Tena kwa mara nyingine tena tupo kikaoni bwana na President Mr. Pimbi, wanamuita mzee wa fact. Ni weekend fulani hivi, kuna mambo mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, machambuzi bwana wakatupiwa matusi, mikwala eh? Wanasema kumbe wachambuzi waoga bwana, mikwala mingi.
Mikwala kama yote, lakini mimi sikuogopa. Uliona niliendelea kupeleka moto. Sikuogopa, niliendelea kupeleka moto.
Lakini mbona kuna posti nikawa sizioni pale.
Kuna vitu mtu akikwambia lazima uelewe kwamba bana, mimi sitaki picha yangu ionekane kwenye peji yako. Ukilazimisha utakuwa unatafuta matatizo.
Rayvanny alikuambia hivyo
Kaambia watu wengi, mimi kamwambia Suma, kamwambia Kendrick kwamba hataki picha zake, tutumie picha zake kwenye peji zetu.
kwenye posti zenu mnazo,
Kwa hiyo tumeacha kutumia picha zake.
mnaogopa mkono wa sheria.
Mkono wa sheria lazima uwe makini. Mtu akishakukataza wewe ukalazimisha, basi ina maana mkono wa sheria uta
Mke wake na Rayvanny Fahyvanny, lakini pia tunaona Rayvanny ni kama walipaniki sana na ile story ambayo mliileta. Kuna namna mnahisi, yani kwenye uhalisia, ni tuongee katika uhalisia, inawezekana kuna muda mnafanya ni kama content, kile mlichokizungumza kudai hit song ni swala ambalo mmemchana ukweli Rayvanny na yeye kukasirika, ni kama anawaonea au kuna namna nyinyi pia mnajiona mbona kama Rayvanny tulimkosea.
Hapana, sisi hatujamkosea. Sisi ni mashabiki wakubwa wa Rayvanny. Labda nikuulize tu swali la msingi. Wewe unafikiri Tanzania kuna wasanii wangapi ambao hawana hiti na ni wakubwa? Kwa nini hao wasanii hatujauliza kwamba tunaomba hiti au kuwaomba hiti? Kwa nini tunaona labda Rayvanny kwa hivi sasa kwa soko la ndani hafanyi vizuri? Kwa sababu sisi tunachokilalamikia sio in general, sisi tunalalamikia soko la ndani. Kwa Rayvanny limekuwa si soko nzuri kwa mtazamo yetu. Kwa hiyo tunaona pia Rayvanny ni muda mrefu hajatoa hiti. So sisi kama mashabiki zake, na mimi Rayvanny ni mshikaji wangu, ni mwanangu, umeelewa? Ama mambo mengine anaendelea, nadhani ni mwanamke wake ndio ana panic. Lakini mimi na Ray ni washikaji. Mimi Ray ashanipigia simu akaniambia, Pimbi, issue za mziki sijui nini, wewe chambua, mimi sina shida, ila issue za familia usiingie, kwa sababu kuna muda nilizungumza nikaingilia issue za familia. Alinipigia simu akaniambia, Pimbi, wewe ni mwanangu, umeona, mimi mambo ya familia yako siwezi kuingilia, na wewe mambo ya familia yangu usiingilie, ila kuchambua kuhusu mziki we chambua, na mimi hapo sikuzuii. Sasa mwanamke wake ndo ana panic, umeelewa? Faima, matusi mengi mitandaoni na nini, DM na vitu kama hivyo, wote wametukanwa. Kendrick katukanwa, mimi nimetukanwa, Suma katukanwa, wote tumetukanwa. Kwa hiyo ukiangalia hata Elmando naye pia ametukanwa. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba yeye Elmando huwa anamsifia Rayvanny mara zote, lakini bado ametukanwa.
Ametukana
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna shida na Rayvanny. Tunarudi kwenye point. Sisi ni shabiki wakubwa sana wa Rayvanny. Na wewe umekuwa shuhuda mara ngapi mimi nimekuwa nikimsemea mambo mazuri Rayvanny. Lakini this time tunaona kuna kitu kimepungua. So kama shabiki tunatamani aongeze hicho kitu ambacho sisi tumekiona kimepungua. Na ukitazama kwenye soko la ndani lazima uwe mwazi kweli, Rayvanny kuna kitu kimepungua. Tunatamani hicho kitu Rayvanny akiongeze katika soko lake la ndani. Of course tunaona anafanya show nje na nini, World Cup kaenda akatumbuiza, akatoka hapo, anafanya na kina Nora Fatehi, anafanya na kina nani, safi. Lakini ukiimarisha sehemu nyingine ukaacha kuimarisha pale unapokuwa nyumbani, pale ambapo ni nyumbani kwako ulipotokea, unakuwa unafanya makosa makubwa sana.
ulipotokea
Ni sawa na mtu aende akapige plasta nyumba ya jirani, akapige tiles nyumba ya jirani, alafu nyumba yake ni ya udongo, alafu haina kitu.
ni ya udongo
Kwa hiyo inakuwa si sawa. Kwa hiyo kwanza kuimarisha nyumbani, kwa sababu hata huko kimataifa ambako yeye yuko proud of na sisi tuko proud of, of course, kwanza nyumbani ndo kulimsababisha yeye akaenda huko.
akaenda
Kwa hiyo sisi kilio chetu ni mapenzi makubwa na ushabiki mkubwa ambao upo kwa Rayvanny, kwa sababu kwani Rayvanny ndo mara ya kwanza kuto kufanya vizuri? Kuna msanii ambaye amekuwa na consistency ya hashuki? Hakuna. Wasanii wote kuna kupanda na kushuka. Kwa nini muda wote huo hatujawahi kumlalamikia? This time tunamlalamikia ni kwa sababu Rayvanny, to be honest, ni muda mrefu Rayvanny nyimbo zake zinakuwa nyingi hazifanyi vizuri. Umeelewa? Na soko la ndani bado kwa miaka hivi karibuni Haliko vizuri kwa upande wake. So sisi tunampenda, ndio maana tunafanya, wala hatufanyi kwa chuki. Na yeye anahisi kama tumetumwa, ama mke wake mwenyewe Faima na director wake Mzava wanaona kama sisi tumetumwa. Mimi nataka nimwambie Rayvanny, nimpe ujumbe Rayvanny pamoja na mke wake Faima na Eris Mzava. Nataka niwape ujumbe huu na waukamate kisawasawa. Kama ni kutumwa, basi sisi tungetumwa kwa Alikiba. Yaani kama ni kutumwa, sisi tungetumwa kwa Alikiba.
Tuma kwa Alikiba.
Kwa sababu to be honest, ukizungumza moja ya wasanii waliofanya vizuri, moja ya wasanii ambao wametoa hit kwa miaka ya hivi this year, lazima uzungumze Alikiba.
Yaani mpaka muda huu pia.
Mpaka muda huu pia ni Alikiba. Sasa kwa nini yeye Diamond ajenge hofu kwa Rayvanny, aache kujenga hofu kwa Alikiba? Si umeelewa? Diamond pia hana muda wa kusema kwamba Pimbi nenda kamtukane labda Rayvanny, nenda kamtukane si fulani, why afanye hivyo? Umeelewa? Kesho kesho kutwa asipokuwa na mahusiano na Pimbi, si nitayabwaga yote, nitavuruga yote. Kwa hiyo hakuna mtu anatumwa. Sisi tunafanya kwa mapenzi makubwa, tunafanya kwa upendo, tunawakumbusha wasanii wetu kwa sababu sisi ni mashabiki zao, sio vibaya kuwakumbusha.
Kuwakumbusha.
Yes.
Hapo hapo tukaambiwa bwana wachambuzi, mbona kama mnalomba nini? Kama mnamuonea roho mbaya Rayvanny katangaza tour, lakini bado tunaambia tour mbona haina tarehe. Tour unaona tu nchi nchi, lakini huoni tarehe ngapi?
Sasa unajua hivyo ndio vitu ambavyo mara nyingi sisi huwa tunahoji. Mfano mzuri, ukiangalia tour ya Rayvanny, mimi nimeandika kwenye peji yangu, nimesema ni hatua kubwa kwa msanii na kiwanda kizima cha Bongo Flava. Kwenye peji yangu nimempongeza. Sasa kama ningekuwa na roho mbaya au nimetumwa, ningeweza kumpongeza? Aliyenituma sangeniuliza mbona unapongeza wakati mimi nimekutuma? So hatutumwi. So nimempongeza. Lakini bado kuna mashaka nayo ambayo lazima kama binadamu ujiulize, why wewe unaweza ukaposti tour alafu tour ulioiposti haina tarehe, mwezi? Ina maana hao watu walio request show kwako hawaja confirm tarehe pamoja na mwezi.
Mwezi. Maana bado show haipo confirmed.
Maana show bado haiko confirmed. Kama show bado haiko confirmed, why una post? Kwa nini usisubiri ikawa confirmed tarehe, mwezi, ukatuletea ratiba ambayo imekamilika? Na hii inatokana na nini? Watu wanatushambulia sana, lakini they need to understand sisi tunachokipigania ni nini. Watu wanashindwa kutuelewa. Harmonize juzi aliposti global tour, akataja sijui Paris, Ufaransa, akataja nchi kibao za Ulaya.
Global tour. Na bado wachambuzi mkasema global tour imeanzia Mwenge.
Sasa muangalie kwenye ile tour ya Harmonize kaenda wapi? Alienda Mwenge, akaenda Mbeya huko kwenye chuo cha dini, akatoka hapo akaenda sijui Kenya. Baada ya hapo ratiba zote ambazo ziko juzi Tabata.
Juzi Tabata.
Baada ya hapo ratiba zote ambazo ziko nani bara la Ulaya pamoja na Amerika hatujaona, na tarehe zimeshafika zimepitiliza. Hizo show zote hatujaziona. Alikuwa na show Dodoma pamoja na kanda ya Ziwa. Hizo ratiba zote zimeondoka. Na hizi ratiba zote ambazo Harmonize hajazifanya ni ratiba zile ambazo haja confirm tarehe. Si unanielewa? Sasa leo hii unamuona Rayvanny anakuja na ratiba. That's very good. Sisi tunapongeza kwa sababu ni hatua nzuri. Lakini hujaona tarehe wala mwezi. Ndo unaanza sasa, kwa sababu uliona kwa Harmonize yametokea hayo, lazima uje ukumbushe. Na hii inakuwa si CV nzuri kwa msanii. Unapokuja kuconfirm ratiba kwa mashabiki zako, make sure ratiba yako una uhakika nayo. Ukiconfirm tarehe, mwezi, hata watu wanajua kabisa hii show ipo. Hii show ipo. Confirm na ukumbi. Mimi nimewahi kuona Rayvanny Harmonize mwaka jana alikuwa na confirm mpaka ukumbi. Aliandika schedule yake, aliandika ile tour yake. Nadhani alienda Australia, Denmark na nini. Aliconfirm mpaka ukumbi. Tunaona Diamond show yake ya Morocco aliconfirm before, mwezi mmoja kabla, aliconfirm mpaka tarehe, mpaka ukumbi, na tukajua tamasha la nini. So tunahitaji kuona hivyo vitu kwa kina Rayvanny, kwa kina Harmonize, kwa kina Marioo na watu wengine, and that's professionalism. Professionalism ili tukuone wewe ni msanii ambaye sasa uko matured, umekuwa una maendeleo ya kimuziki, unajitofautisha na hawa wasanii waliokuja. Lazima ujitofautishe. Unajitofautishaje? Hawa hawana uhakika wa show, hawawezi kuconfirm tarehe wala mwezi.
Lakini wewe kwa sababu ni msanii mkubwa, tuletee ratiba iliyo ambayo iko confirmed. Now we call you goat, we call you giant. We can't call you a goat, a giant, alafu unatuletea ratiba ambayo haina mwelekeo. Umeelewa? Na hapo hapo kuna magiant na magoat waliotuletea ratiba ambayo wameshindwa kuifanya. Mfano Harmonize, ukiachana hiyo nani global tour, mwangalie Harmonize show zake za Mtwara amezicancel mara ngapi? Mara ngapi amezicancel? Sasa hizi effect wasanii hawawezi kuziona, lakini leo hii Harmonize akiwa na show Mtwara watu wataingia mashaka. Badala ya kupata watu 10,000 ambao wataingia katika show, unaweza ukajikuta unapata watu 5,000. Kwa nini? Ni kwa sababu show zako zimekuwa zina mushkeli. Kwa hiyo mashabiki wanakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ukiangalia tunachokipigania sisi, tunapigania wao waweze kuendelea na kukua na sio kubaki pale walipokuwepo. That's it.